Mwanamuziki Rayvanny ameweka wazi mipango yake ya kufunga ndoa na mama mtoto wake Fahyma almaarufu kama Fayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram. Rayvanny amebainisha kuwa mwezi wa 5 2025 atafunga ndoa na mrembo huyo. Rayvanny amesema kama nilikuchezea I'm sorry, halafu akaweka emoji ya kuwa kama kuwa humble hivi, halafu akasema this is my wife, nampenda kuliko chochote kile, she is my everything, I love her so much. Akaweka emoji za kopa lenye fire fire hivi kama penzi liko moto, afu akamtag pale Fayvanny akasema my wife, alafu akamaliza kusema tamko rasmi naoa mwezi wa 5. So tutarajie ndoa ya Rayvanny itakapofika mwezi wa 5, na hii imekuja kuibua hisia chanya au hisia tofauti tofauti kwa mashabiki wa Rayvanny, lakini pia kutoka kwa mastaa mbalimbali akiwemo Dulla Makabila. Mtu kama Dulla Makabila amesema ukiona mwezi wa 5 umepita na hujamuoa Fahyma, basi tarehe 3 mwezi wa 6 kuna wimbo nitatoa unaitwa Hakuna Muoaji. Kwenye swala la utunzi nadhani unanijua kakaangu, alafu akaweka hashtag ya onyo. Lakini Mwijaku anasema usioe kwa miemko mdogo wangu, njoo nikupe ethics za kuishi na mwanamke mzuri kama wa kwako. Na Rayvanny akamjibu akasema kaka nakuja wewe ndio na kukabidhi shughuli. Lakini Eliud pia akamalizia kwa kusema huo ndo Unyakyusa. Sasa hii inakuwa ni moja kati ya ndoa inayofuatia pengine ambayo ipo karibuni ya mtu maarufu. Tumeona Juma Jux tayari amekwisha hoa, tumeona Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto wameshafunga ndoa, na tunaona pia Diamond ilisemekana baada ya Ramadhani au kabla ya Ramadhani pia ataoa. Rayvanny pia ametangaza mwezi wa 5 anaenda kuoa. Kwa hiyo tutegemee pengine huu ukawa ni mwaka wa ndoa kutoka kwa mastaa wetu kutokea hapa nyumbani Tanzania. Niambie unaonaje trend ya ndoa namna hii, watu wanafuata upepo au vitu vikoje? Ni wakati sahihi ndio umeongea? Na unaweza kuniambia pia unatamani nani afunge ndoa na nani sahihi, pengine wanaweza wakasoma hapa. Hii ni Mtitu Media, usahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe, lakini pia turn on notification uli wa kwanza kupata taarifa zetu every day. Ciao.